Mchakato wa mauzo ya tiketi ukoje na kwa nini unaonekana unasuasua?
Sijui neno kusuasua lilitokea wapi. Yanga press ya kwanza ya uzinduzi wa wiki ya mwananchi tumeifanya Jumatatu. Huko nyuma hatukuwa na push yoyote zaidi ya N-card na system kuwekwa. Jumatatu ndio tumeanza. Magari roadshow zimeanza Jumatano. Jumanne mimi nimeanza kwenda radio kwa ajili ya promotion. Yaani kwa kifupi tumeanza Jumatatu, Jumanne, Jumatano wenzetu wakatangaza sold out. Kwa hiyo hapo pressure ikawa hawa wenzetu, kumbuka wameanza zaidi ya wiki 2 nyuma au wiki 3. Wameanza kampeni, wamekwenda Mikumi, wanatunza tiketi, magari yanakwenda roadshow, wiki 3 wamefanya. Wanazunguka tu. Sisi tumeanza Jumatatu ndo tumetangaza uzinduzi na mpaka kilele chake tumetaja ratiba yetu na namna tiketi zitakavyouzwa. Jumatano pressure ikaanza. Lakini ukiangalia uhalisia, yani nikikwambia toka Yanga imeumbwa, toka Yanga imeumbwa hatujawahi, tumejaza mechi nyingi sana Yanga katika misimu mingi, lakini hatujawahi katika historia yetu mpaka siku 2 kabla ya mechi kufikia idadi ya tiketi ambazo mpaka sasa hivi zimenunuliwa.
Katika kipindi hiki watu wanalalamika hichi.
Yaani hiki ndo kipindi bora ambacho tumekipata. Tumeuza tiketi za hatari. Nikisema hapa kila mtu atakimbia.